Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna changamoto nyingine katika mradi huu wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Kigoma, ambapo kumekuwa na mgogoro mkubwa na wananchi, hasa kule ambapo tunatarajia ku extend airport runway mpaka kufikia mita 300. Kulikuwa na eneo ambalo wananchi wa maeneo ya kata za Machinjioni na Majengo kule Ujiji walikuwa wanazika wapendwa wao. Siku za nyuma walikuwa wanazika pale na baadaye wakalipwa fidia, lakini nadhani utaratibu mzuri wa kufanyika. Lakini sasa hivi tumeanza kufanya utaratibu mwingine mzuri na serikali imetoa fedha kuja kulipa hayo malalamiko ambao wanasema kuna baadhi ya makaburi hayajalipwa.
Hilo eneo kimsingi watu walishalipwa, lakini kukatokea malalamiko. Serikali ilitumia karibu milioni 900 kwa ajili ya compensation. Kwa hiyo kukatokea malalamiko, watu wanalalamika, mimi nilikuwa na makaburi 20, nimelipwa matano tu, mimi nilikuwa na makaburi 10, nimelipwa moja, mimi nimelipwa lakini nimelipwa nusu. Kwa hiyo ikaundwa kamati kureview. Kwa hiyo ilishirikisha kutoka ngazi ya chini, kwa maana uongozi wa serikali ya mtaa na wananchi wenyewe, ikaja mpaka kwenye kata, ikafika mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tulichambua tukapata watu eligible ambao tunaweza tukawafanyia compensation kweli hao kulipwa sawa sawa, tukapata watu 299 na wenye idadi ya makaburi 400, 400 na ngapi Choma? 444
444.
kitu kama hicho. Kwa hiyo na pesa za compensation zimekuja takriban milioni 100 na kitu kwa ajili ya hao watu 299. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho ya kununua vifaa kwa ajili ya kuhamisha makaburi, kwa sababu tulikuwa tumetafuta maeneo na tulikuwa hatutaki maeneo ambayo tukihamishia wale miili ya wapendwa wetu tulete tena matatizo, mtu aseme umekuja kuzika kwenye eneo langu, nilikuwa nalima muhogo sijui na nini. Kwa hiyo tumeshirikisha wananchi wa yale maeneo ya makaburi kuhakikisha kwamba maeneo watakayotupatia hayatakuwa na mgogoro kabisa kabisa. Hilo limefanyika wiki iliyopita, na wiki hii ilikuwa tunafanyika manunuzi kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya kuhamisha. Nadhani wiki ijayo tutatoa matangazo ya kuwataarifu kwamba tarehe tutakayopanga tukikaa kama kamati kwamba tarehe gani tutaanza sasa kuhamisha makaburi. Hilo zoezi tunataka mpaka by tarehe 15 Disemba mwaka huu 2020 tuwe tumemaliza.
Ujenzi wa ukuta utaondoa permanently migogoro ya kuingilia ingilia kwenye maeneo ya kiwanja.
Sahihi kabisa.
Na kuingilia maeneo ya kiwanja si kwa sababu tu ya kulinda eneo lake, lakini viwanja huwa vinakuwa protected pia kwa ajili ya usalama wa intruders.
Salama.
If anything happens, unajua mtu anapita kwenye eneo la uwanja, yani hatari kwa ndege inayokuja kutua, ni hatari kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo itatusaidia sana.